Kiimani katika kushangilia hizi clubs na kila kitu, mimi nilikuwa Yanga. Lakini sasa hivi baada ya kuwa kiongozi najitahidi sasa kubalance ili sasa niwe ni baba wa clubs zote. Kwa hiyo pale itakapotokea kuna kuteleza kidogo katika mahaba, naombeni wanisamehe sana, wanisamehe kwa sababu ndio naendelea sasa kuhakikisha na balance mambo ili yaende. Kabla pia sijateuliwa kuwa kiongozi, nilikuwa pia na imani zingine nyingi, lakini miiko ya kiongozi inatufundisha unapokuwa kiongozi sasa kubalance ili angalau mambo mengine yaweze kwenda vizuri. Lakini mke wangu pale nyumbani yeye ni anashangilia sana Simba. Kwa hiyo yuko kwenye TV sasa hivi anaangalia namna mlivyopanga vile vikombe pale, pengine inawezekana hata mchana nisipikiwe chakula. Lakini na yeye nimemwahidi kwamba tutakwenda pamoja kule Simba. Ataanza yeye kuwasalimia na mimi nitawasalimia, kuonyesha kwamba ndio namna ya kuanza kubalance matukio yaweze kwenda vizuri. Lakini kipekee nimesimama hapa, naamini kabisa hamjanialika kwa sababu ya mapenzi na Young Africans. Mmenialika kwa sababu Young Africans imesajiliwa kwenye mkoa ambao mimi ni mkuu wa mkoa. Kwa hiyo tangu miaka hiyo uwenyeji wa Young Africans ni mahala ambapo ndugu yangu Mpogolo yupo kama mkuu wa wilaya na mimi nipo kama mkuu wa mkoa. Kwa hiyo sisi tuendelee kuwathibitishia kwamba tuko pamoja na nyie. Na hivi juzi juzi nilijaribu kununua kadi tu kidogo, nikasema hebu nipite mtaani kidogo kugawa. Walitaka kulinyanyua gari langu. Na hapo ndipo nilipothibitisha kwamba kweli Young Africans inapendwa sana. Lakini zaidi nitumie nafasi hii kwenu nyote, tumshukuru sana kwa dhati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilidhani kwamba anaweza asiwe mpenzi sana wa mipira na hasa mpira wa miguu, lakini nikagundua kwamba amekuwa ni mpenzi mkubwa sana, pengine kuwashinda hata wengine katika hii tasnia ya michezo. Hamasa aliyoitoa kwa kweli, kwa dhati kabisa, tumshukuru sana na tumuombee sana heri, ili mwisho wa siku pia Young Africans iendelee kufanya vizuri zaidi. Nakumbuka nikiwa pale Ikulu aliniambia kwamba hajui mimi nashangilia timu gani, na nilishukuru Mungu kwamba nilikuwa bado sijafahamika. Lakini jambo ambalo amelisema ndugu yangu kwamba mara nyingi Young Africans ikifunga ikashinda huwa najikuta napata raha. Hii maana yake ni nini? Nimegundua kwamba kumbe raha si kitu anachokiunda mwanadamu. Kwa sababu ukiona jambo mbele, unapocheka na kufurahia, ile ni maumbile ya Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye aliyefanya hayo. Kwa hiyo kuna wakati jambo zuri linapofanyika, unapolifurahia, mtu asiseme umeegemea upande mmoja, kwa sababu ni God's made, ni kitu cha Mungu mwenyewe. Na ndio maana hata kama ukipigwa, unapoanza kutoa machozi, sio kwamba umeyataka machozi kutoka, ndio creation ya Mungu sasa inafanya machozi yatoke. Kwa mimi na imani katika haya masakata yapo machozi na ipo furaha, na sisi tumejipa muda kwamba angalau tupo kwenye kipindi cha furaha.
Kwa hiyo furaha tulionayo kiuongozi imesababishwa na viongozi wetu, lakini sasa ili kuleta maana yenyewe na kufikia kwenye hilo tukio, huwezi kujizuia, ni jambo la Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu na rais wetu, mmefanya jambo kubwa la kutufanya sisi tuwe na raha, na sisi kama wajumbe, na sisi kama watendaji, sisi kama viongozi, basi tusipoteze raha hiyo, ili angalau wenzetu waendelee kuleta mafanikio makubwa. Ni kweli kwamba mmepanga pale, na mimi niwapongeze kwa kutoa ubingwa wa ngao za jamii, wa ngao ya jamii, ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Maana yake tunasema unbeaten games almost 49. Hii sio jambo la kawaida. Mimi nawashukuruni sana. Lakini pia ubingwa wa Azam Federation Cup kama ambavyo rais wetu amesema. Hii kwa kweli ni mjongeo mzuri sana katika tasnia ya michezo.